Inaonekana msanii wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, huenda akawa bado anahitaji ile swala la kutupiana madongo yeye na Alikiba, ni kama anatamani pia au anawishi liendelee kufanyika zaidi, ambapo tunafahamu ni siku takriban 6 zipite tangu kuachiwa kwa video ya ngoma ya Enjoy ambayo ameshirikishwa na msanii Jux. Hii ngoma ya Enjoy ni ya msanii Jux, lakini Diamond yeye yupo kama msanii shirikishi, kwamba ameshirikishwa kwenye hapa kazi. Na moja pia kati ya kitu ambacho watu wengi sana walikinoti kwamba Diamond kipindi cha nyuma aliwahi kupromise kwamba mwezi wa 7 anakuja kushikilia trending. Sasa lakini pia wakati kazi imetoka, Alikiba naye pia aliachia kazi ya Sumu ambayo alimshirikisha Marioo, ambayo ni kazi ya Amapiano, ambapo baada ya kuachia hizi kazi wasanii hawa wawili ni kama walianza kurushiana maneno, mara mmoja na kopi, mara mwingine akafanyaje. Umeona sasa issue imeenda mbali zaidi, lakini pia baadaye kama imetulia hivi, watu kama wakawa wamezungumza sana na kama likawa limepotea hapa katikati. Lakini pia leo msanii Diamond kwenye Insta story yake ya Instagram ni kama ameonyesha kwamba bado yeye anatamani tu waendelee pia kurushiana madongo ya hapa na pale, ambapo jamaa aliposti, yani alishare ile video, alishare video clip fupi ile ngoma ya Enjoy ya Juma Jux ambayo pia yeye kashirikishwa, ambapo alionyesha kwamba hii hapa kazi imeingia kwenye trending nambari 1, yani pale YouTube imekuwa namba 1 kwenye trending music, ambapo mpaka sasa ikiwa na siku kadhaa, yani takriban siku 6, imetazamwa na watu zaidi ya milioni 2, si ndio? Ambapo jamaa aliandika kwamba kwani unashindwaga vipi kufika kwenye hii namba 1? Umeona? Kwa watu mashabiki pia wamegesi na kuhisi labda bado pia lilikuwa ni dongo la kujaribu kumchokoza msanii Alikiba kuona yeye atasema nini, japo mpaka sasa hivi kuhusiana kile ambacho jamaa amekizungumza Alikiba hajajibu, ila kuna baadhi pia vitu ambavyo kajibu ambavyo vilikuwa vikitokea kule nyuma, kama swala zima la kolabo yake na Diamond pamoja na msanii Abdu Kiba, ambapo jamaa ameonyesha kama kukana kuwa yeye bado hana hiyo taarifa ya uwepo wa kolabo kati yake yeye Abdu Kiba pamoja na msanii Diamond, ambapo pia weekend hii huenda ikawa ni weekend ya Diamond kuzungumziwa sana kwenye social platform ama kwenye majukwaa ya kijamii, ambapo kwanza wiki hii yuko surprise kualikwa kuperform kwenye jukwaa kubwa kabisa pale nchini Marekani ambalo hufanyika mara moja tu kila mwaka, linafahamika kama Afro Nation US. Lakini pia tamasha hili huwa linafanyika kwenye baadhi ya nchi kama Ureno, lakini pia nchi ya Marekani, ambapo Diamond pia Agasti 19 atapanda kwenye stage ya Afro Nation pale nchini Marekani, ambapo ataungana na baadhi ya wasanii kama vile Burna Boy, Kiss Daniel, Davido, P Square na wasanii wengine kibao kutoka Nigeria, South Africa na sehemu mbalimbali, ambapo yeye kutoka Tanzania ndiye msanii pekee ambaye anawakilisha. Na inasemekana pia kwamba tangu ama tamasha yaanze, mshikaji ndo mara nyingi sana amekuwa akipewa nafasi ya kwenda kuiwakilisha Tanzania, hasa kwa upande wa Tanzania, lakini pia hata Afrika Mashariki. Jamaa ndo amekuwa moja kati ya msanii ambaye amekuwa akienda sana kuipeperusha hii bendera kule nchini Ureno, lakini pia hata kule US. Kwa sababu pia 2020 ni yani tangu 2020, 21, 22 jamaa amekuwa ni mtu pekee ambaye amekuwa akiteuliwa kwenda kuwakilisha Bongo, lakini pia East Africa, si ndio? Lakini pia weekend hii pia bila shaka kabisa lazima utakubali kwamba hii ni weekend ya msanii Diamond, ambapo jamaa pia ameingia kwenye headline mara baada ya kumsurprise mshikaji wa kuitwa Chidi Benz. Huyu jamaa ni mwimbaji wa muziki wa hip hop, si ndio? Kutoka hapa Bongo TZ. Sasa jamaa ashakuachaka kazi moja kali sana kipindi cha nyuma, ambapo pia ni kazi ambayo ilifanya poa sana kwenye sanaa ya muziki wa Bongo Flava au sanaa ya muziki wa hip hop. Sasa mshikaji wa kuitwa Chidi Benz wakati pia yupo kwenye tamasha la Wasafi Festival pale maeneo fulani ya uwanja wa Elevate. Ilikuwa ni sehemu ya pre-party, of course pia show inafanyikia Kirumba, lakini wakati jamaa anaonyesha hii surprise ilikuwa ni kwenye Elevate pale hivi wakati anafanya pre-party, ambapo jamaa alimsurprise msanii Chidi Benz mara baada ya kupiga chorus ambayo Tayari jamaa ashaiingiza ama ashairekodi kwenye ngoma yake ya King Kong, ambapo jamaa aliamua kumwelezea kwa ufupi, lakini pia kumdokeza namna ambavyo tayari hii kazi yeye aliipokea kwa mapokeo makubwa, kama namna ambavyo pia unatazama hii video clip ama unavyotazama hii picture ikionyesha kwamba mshikaji akizungumza na Chidi Benz, lakini pia mara baada tu ya hapo jamaa aka play ile ngoma ya Chidi Benz, alafu mshikaji akaonekana kuimba ile chorus ambayo tayari ashaifanya. Chidi Benz yeye alikuwa hata hajui. Kwa hiyo pia mashabiki kwa mujibu wa Diamond kwamba yeye amekazia kwamba anataka Wasafi Media waje wafanye juu chini kuhakikisha kwamba hapa ngoma inaingia kwenye trending. Hivyo acha tuone itakuwaje kwa hicho ambacho pia mshikaji kaamua kupromise ama kuahidi kupitia hapa kazi ya Chidi Benz ambayo jamaa amefanya kama remix kwa kuingiza vocal ama kwa kuingiza chorus kwenye kazi ya King Kong ya kwake Chidi